Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Azizi Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Ila nakuomba uniahidi kitu kimoja. Kitu gani? Kwa maelezo yako inaonyesha ulikuwa unampenda sana huyo mwanamke na bado unampenda. Unaniahidi kwamba haitakuja kutokea siku ukatamani kurudiana naye? Maana nyie wanaume hamwamini, naweza kuhangaika kukurudisha kwenye mstari. Ukishakaa vizuri mwanamke wako akaanza kukutamani tena, mnaishia kurudiana na kuniacha mimi kwenye mataa. Hapana, hilo haliwezi kutokea. Kwanza nataka tuende pamoja kijijini kwa wazazi wangu nikakutambulishe. Alex, ndio kwanza tumekutana, unaniamini vipi kiasi hicho mpaka unipeleke kwa wazazi wako? Labda na mimi nina tabia mbaya. Kwa nini usipate muda wa kutosha kunisoma kwanza na mimi nipate muda wa kukusoma? Hapana, kwa muda huu niliokuwa na wewe nimeshakusoma na kwangu inatosha sana. Labda kama wewe una wasiwasi na mimi. Sijamaanisha hivyo, sina wasiwasi na wewe, na ndio maana nikakupa heshima ya kujua mwili wangu. Huwa sipendi kabisa mambo ya mahusiano kwa sababu nimewahi kuumizwa pia, ila nimejikuta na kupenda tu, na nikikupenda maana yake nimekuamini, alisema Alex kwa upole na unyenyekevu wa hali ya juu. Tukaendelea kuzungumza mambo mengi na mwisho tukakubaliana. Nilichogundua ni kwamba na yeye alikuwa ananipenda na aliona hiyo ni kama bahati maishani mwake, kama ambavyo mimi nilikuwa naiona. Mpaka anaondoka saa 8 kurudi kwenye semina, tulikuwa tumeshaweka mambo vizuri kabisa. Alipoondoka niliwasha tena simu yangu, nikakutana na msululu wa meseji kutoka kwa Joanna. Alikuwa akijaribu kunichokoza kwa kadri ya uwezo wake. Alinitolea maneno mengi ya hovyo hovyo akitegemea nitaumia kama ambavyo nimekuwa nikiumia siku zote. Lakini haikuwa hivyo. Nilijikuta nikimdharau kuliko kawaida. Moyoni nikawa najutia muda wangu niliyopoteza kwa kuwekeza upendo wangu kwake, na nikajiapiza kwamba kamwe hatakuja tena kupata nafasi ya kuumiza moyo. Nilichokifanya, nilifuta meseji zake zote, nikajaribu kumpigia simu Joel. Alipokea haraka haraka na swali la kwanza akaniuliza kwa nini nilikuwa sipatikani hewani. Nilipomweleza kwamba nimezima simu kwa sababu Joanna ananisumbua, alicheka sana na kunipongeza eti sasa nilikuwa naonesha ukomavu wa hali ya juu kwenye mapenzi. Nilimweleza kwa kina kuhusu Alice na mpango wangu wa kwenda naye nyumbani kwa baba na mama. Alikubaliana na mimi, lakini akanisihi nisiwe na papara kwenye kipindi hicho. Lazima niwe na uhakika na mtu ninayetaka kumtambulisha kwa wazazi wangu, kwa sababu kama atakuwa na tabia mbovu kama Joanna litakuwa ni pigo jingine kwenye maisha yangu. Nilimhakikishia kwamba kwa muda niliokaa na Alice sidhani kama anaweza kuwa mshenzi wa tabia kama Joanna. Akacheka na alichoniambia ni kwamba anafurahi kuona jinsi nilivyokuwa nikipiga hatua kutoka kwenye shimo lililokuwa nimezama. Ili kumuonesha jinsi nilivyokuwa serious, nilimtumia picha za Alice kwenye simu yake ambazo nilikuwa nimepiga bila yeye kujua. Akaniambia kwa mtazamo wa nje alikuwa anaonesha kuwa mwanamke sahihi, ingawa hakuwa na uhakika kuhusu tabia zake mpaka atakapokuja kukutana naye. Tulizungumza mambo mengi, akanigusia pia swala la Ricky lilivyokuwa linaendelea. Akaniambia kwamba alishaachiwa na polisi waliomkamata pale benki, lakini kwa sababu ya hofu hakwenda kutoa taarifa kwenye kituo chochote cha polisi kwa sababu Uchebe alimpigia simu na kumuonya. Mbona Joanna amenipigia simu akionyesha ni kama anajua kila kitu? Atakuwa amemwambia, lakini hajatoa taarifa popote, na hawezi kufanya hivyo kwa sababu hata yeye mwenyewe bado haamini jinsi tulivyoweza kumnasa kilaini usiku ule na kumdhibiti mpaka kuna pambazuka. Joanna anajaribu kukutisha tu aone msimamo wako, si ameshajua udhaifu wako? Vipi kazini? Nilizungumza na bosi na nikamweleza kila kitu. Amesikitika sana na ameahidi kwamba atasimama na sisi kwa kila kitu. Bosi anakupenda sana Alex, si unajua wewe ndio jembe letu hapa kazini, alisema Joel na kunifanya nijisikie faraja kubwa mno ndani ya moyo wangu. Hakuna kitu ambacho huwa kinatia moyo kama unapokuwa na matatizo kama haya, alafu ukajua kwamba kumbe kuna watu wanakusikitikia na wapo tayari kukusaidia. Nilifurahi mno na lile wingu zito lililokuwa limetanda kwenye maisha yangu likaanza kupungua.